Kuna vitu niliamini kwa zama za sasa huwa havitokei kabisa, lakini movie hii ya Stars and Blue imenistaajabisha kwa kweli, kwa sababu kuna matukio ambayo niliamini yanatokea zamani tu sasa hivi hayatokei, lakini imenifunza kitu. Sasa leo nipo hapa kukupa muhtasari mfupi wa movie yetu kali ambayo inaitwa Stars and Blue. Kiufupi hii ni short drama bwana, ambayo hata wewe msikilizaji wangu natumai kuwa itakustaajabisha. Basi kabla sijakupotezea muda wako, naomba kwanza nikuelezee katika movie hii bwana, kuna main part mbili kabisa, yani sehemu kuu mbili, ambayo ni sehemu ya kwanza ni ya kikeni. Katika sehemu ya kike kulikopo kuna huyu mtu ambaye na mama yake msichana, huyu mama mtu anaitwa Oma na mtoto wake anaitwa Kiti. Sasa mtu na mama yake huyu walikopo wanaishi kwa mfumo kama mtu na dada yake, kwa sababu huyu Oma inasadikika kuwa alipata mimba kipindi hiko yupo mdogo sana, akiwa anaendelea na masomo yake. Hivyo basi akaamua kuishi naye kama mdogo wake ili mradi jamii isimchukulie vibaya. Da, yani kiukweli mtu na mama yake, lakini wanavyoishi ni kama mtu na dada yake. Hivyo basi ukiwa kama mpita njia hauwezi ukafahamu chochote kabisa, kwa sababu hata age yao inavyoenda unaweza ukasema ni kweli mtu na mdogo wake, lakini walikuwa na maisha fulani hivi ambayo ni ya furaha, ya upendo. Yani walikuwa na kikazi chao ambacho wanafanya wenyewe kilikuwa kinaingizia mitaji. Hivyo basi walikuwa wanaishi vizuri. Kama mpita njia hauwezi ukajua chochote kile. Sasa lakini kuna upande wa pili huu ambao kulikuwa kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Jack, ambaye kuna familia yake. Huyu mdogo wake wa kike anaitwa Cindy pamoja na baba yake. Lakini mshikaji Jack alikuwa haamini kabisa katika mapenzi, inamaanisha ni katika kuoa, kwa sababu baba yake alikuwa anampigia sana kelele kuhusu swala la kuoa, lakini Jack alikuwa haamini kabisa katika swala hilo. Ukitaka kukutana naye mwambie tu kuhusu kuoa. Lakini kumbuka kuwa hakuna moyo ambayo hauwezi kubadilika. Moyo una binadamu huwaga unabadilika muda wote, na hivyo hivyo bwana kwa Jack moyo wake ulibadilika baada ya kukutana na huyu msichana Oma. Kiukweli walikirimiwa vizuri sana pamoja na Oma na huyu mwanae Kiti ambaye hapa anaishi kama mdogo wake, waliwakarimu vizuri sana. Basi huyu moyo wa huyu jamaa ukabadilika, yani ukatokea kumpenda Oma. Na sasa na hapo ndio drama yetu kali kabisa ndio inapoanzia, kwa sababu tunaona huyu jamaa haaminiki katika mapenzi, lakini kwa sasa naona kama moyo wake unaanza kuchange. Sasa lakini kumbuka huyu Oma na huyu Kiti ni mtu na mdogo wake, na huyu Jack amempenda Oma na amemweleza kila kitu kuwa kama anampenda, lakini siri moja ambayo haifahamu ni kuwa huyu Oma ana mtoto ambaye kwa sasa ana miaka karibuni 17, na hivyo yeye anadhani tu kuwa kama ni mdogo wake. Sasa itakuwaje? Je, akigundua siri wataendelea kuwa pamoja au watakataa? Sasa mimi na wewe hatufahamu, tuendelee kuwa pamoja wote ili mradi tujuzane kwa pamoja. Sasa inatokea bwana siku moja ambayo Oma inakaribia wafunge ndoa na huyu mwanaume wake Jack, lakini mwanaye anamwambia inabidi amwambie ukweli, kwa sababu akija kugundua ukweli baadaye inaweza ikawa ikaleta matatizo na changamoto zaidi kuliko akigundua ukweli kwa sasa hivi. Na hapa ndipo tunafundishwa inatabidi katika mahusiano yetu ya sasa tuwe wa wazi, tuwe wa kweli. Kwa hiyo ukweli ni kitu cha kwanza, hakuna kuficha kitu, kwa sababu ukificha itakuja kukugharimu baadaye. Sasa huyu bibi anachukua jukumu la kwenda kumwambia ukweli, lakini kabla hajagundua anagundua siri nzito sana ambayo yeye mwenyewe hakuifahamu. Ni siri hiyo ni kuwa huyu jamaa alikuwa anaongea na mdogo wake siri kuwa inatabidi naye amwambie ukweli huyu msichana, na ukweli wenyewe ni kuwa anafanya vile kwa sababu tu ya kumridhisha baba yake na wala hana mapenzi ya kweli yoyote yale. Na hapa ndipo tunapata fundisho la pili ambalo inatabidi usicheze na moyo wa mtu, kwa sababu haujui mtu anakuchukuliaje moyoni mwake. Hivyo basi ukicheza na hisia zake unaweza ukamharibia kabisa mfumo wake wa maisha. Basi huyu bidada akapata heartbreak kali sana, lakini hapa ndipo tunagundua kwa huyu mwamba alikuwa haamini, lakini kwa sasa alikuwa ameshampenda huyu bidada kikweli kweli, japokuwa familia yao yote ilikuwa inadhani kama anafanya vile kwa sababu ya kuwalizisha wao, lakini kumbe huyu mwamba alikuwa ameingia katika penzi zito sana na huyu bidada. Lakini sasa bidada akashasikia maneno hayo, hivi unadhani kama hataendelea kuwa naye au atakatana naye? Hivi vyote tutajua. Basi mwamba aliendelea sana kuforce hili penzi lake, lakini huyu bidada akawa anamkataa kabisa, hataki kumwambia lolote lile. Lakini sasa ndipo akaamua na yeye kwenda kumwambia ukweli. Ndio siku hiyo akaamua kwenda hadi katika nyumba yao. Lakini siku hiyo sasa alikutana pamoja yeye, mdogo wake pamoja na baba yake. Lakini cha kushangaza zaidi inaonekana kuwa huyu bidada Oma anamjua baba yake na huyu mwamba, lakini kumuona tu akakimbia na kudai kuwa ana tabia za ovyo na tabia za kishenzi. Sasa kuna tabia gani ambayo imetokea? Lakini kumbuka vile vile Oma alipata mimba za utotoni. Sasa je, aliyempa Oma mimba ni baba yake na huyu mwamba? Hili ndio swali letu la kujiuliza katika movie hii. Na je, huyu baba yake na huyu mwamba Anadirikije kumpa mimba msichana mdogo? Kwa sababu Oma alipata mimba akiwa mdogo sana, anadirikije, anawezaje kumpa mimba? Sasa bwana, kabla tujaendelea na kukumbusha kubonyeza kialama cha kusubscribe katika channel hii ya Seif Mastory. Mimi storyteller wako hapa naitwa Seif Mastory mwenyewe. Kwa recap au kwa urefu zaidi wa movie hii ambayo ni recap yake nimeifanya katika channel yangu nyingine ambayo inaitwa E7flix. Unaweza ukaenda ukaiangalia huko full recap upate kujionea vizuri kabisa matukio na matukio kwa ufasaha kabisa. Lakini kwa explain ambazo matukio ya kubamba basi utayajua hapa kwa mimi hapa mwenyewe Seif Mastory mwenyewe nitakupatia matukio yake ya kubamba zaidi, na hata mimi mwenyewe yaliyonifanya nije hapa mbele katika kioo nikwambie haya matukio. Sasa bwana, huyu mwamba akashtuka sana kwa sababu alivyomuona yule anakuja pale kwao alafu anaondoka kistahili. Kiufupi ilimshtua sana, hata ingekuwa mimi na wewe msikilizaji wangu wote tungeshtuka. Sasa alivyoenda kule ndipo akagundua ukweli kuwa huyu na Kiti ni mtu na mama yake, kwa sababu Kiti alimuita mama, alizani kashamwambia ukweli, lakini kumbe hakumwambia ule ukweli, kwa sababu alipofika tu pale kabla ya kumwambia aliondoka. Basi ndipo akagundua ukweli kama mtu na mama yake. Basi ndipo akapata story ndefu sana, ambapo story hiyo bwana inatuleta hadi miaka 7 nyuma, ambayo huyu bidada alikuwa anaishi pamoja na mama yake kipindi hiko akawa yupo chuo. Sasa akiwa yupo chuo, mama yake alikuwa anaumwa sana, hivyo basi alikuwa hana pesa, lakini mama yake alikuwa anafanya kazi katika kampuni ya baba yake, na huyu jamaa alikuwa anafanya kazi tu ya usafi usafi. Sasa ndipo akachukua jukumu la kwenda hadi katika kampuni ya yule jamaa na kukutana na bosi mwenyewe ambaye ni baba yake na huyu mwamba Jack, na kumueleza kila kitu, lakini baba yake yule akampa pesa, lakini hakumpa bure bure, akadiriki kulala naye huyu msichana, na katika kipindi hiko hiko ndipo akapata mimba. Kwa hivyo basi movie hii inatuonesha kama kuna matukio ambayo yalikuwa yanatokeaga zamani, lakini hadi sasa hivi yapo kama haya. Haya unavyoona haya ni unyanyasaji wa kijinsia, au unaweza ukatumia madaraka mabaya, kwa sababu mtu kwa sababu ya pesa zake au kwa shida za mtu anadiriki kumfanyia mtu tukio ambalo si la kiungwana ili mradi apate pesa. Hivyo basi kwa hapa tunafundishwa kuwa kuna shida ambazo zinaweza tukasababisha tupate matatizo makubwa sana, na kama huyu imemkuta shida, lakini vile vile kaingia katika shida nzito sana kwa sababu ya kuitatua tu ile shida. Hivyo basi tunafundishwa na tunaelekezwa tupate kujalia watu bila kuwanyanyasa na wala kuwapa shida nyingine, kwa sababu hatujui katika familia zao wanazotoka wanatoka kihali gani kabisa. Sasa bwana, hapa ndipo ikagundulika tukio moja ambalo lilijificha sana katika movie yetu hii. Baba yake na huyu jamaa na Oma wana mtoto ambaye ni Kiti, lakini vile vile Oma kashaingia katika mahusiano na Jack. Wataendelea au wataacha pale, kwa sababu baba kashakula hapa, kashaweka na kashapata mtoto. Je, mtoto naye anaweza akala pale mtoto na yeye? Tutajua itakuwaje sasa. Lakini katika movie hii inatufundisha kuwa kuna mapenzi ya kweli, kwa sababu mapenzi ya kweli haya ndio yanamfanya huyu mwamba, bali na kujua kila kitu kilichotokea kwa upande wake, lakini bado anaamua kusimama naye bega kwa bega, na hapa ndipo mapenzi ya kweli yanapoonyeshwa. Na hapa vile vile tunafundishwa kuwa hatutakiwi kuwakatisha watu au kuwatelekeza watu kwa sababu ya shida walizokutana nazo kipindi hawana furaha ya aina yoyote kile. Na hapa ndipo tunaona tukio la upendo wa kweli. Lakini sasa huyu mwamba alireact vibaya sana kwa sababu kugundua baba yake alifanya tukio kama lile, kiukweli hata yeye mwenyewe hakulipenda kabisa. Ndipo akaenda akamuelezea baba yake, lakini baba yake akaamua tu yote yaishe, kwa sababu akataka kabisa amani. Basi yote yakaisha na familia ikaja ikajirudia vizuri kabisa, na akawa anaishi na furaha huyu jamaa na huyu msichana Oma wameoana, baba mtu pale bado yupo, lakini ndivyo kama hivyo wakawa wanaishi vizuri kabisa. Sasa movie hii inaitwa Stars and Blue, lakini bwana inatufundisha kwa ukubwa zaidi. Movie hii inatufundisha kitu ambacho kinaitwa kusamehe na kuyaacha yaliyopita, tujali na yanayokuja, kwa sababu huyo msichana Oma asingesameheana na huyo baba na huyu mwamba, sidhani kama furaha hii ingekuwepo katika mwisho wa movie yetu hii. Hivyo basi tunatakiwa mambo yaliyopita mwanzo, hata kama ni mabaya, magumu, ya shida, itabidi tusamehe na tuanze upya na tuendelee na maisha mengine tu. Basi ulikuwa na mimi hapa Seif Mastory, storyteller wako na movie explainer wako hapa. Basi kwa full recap unaweza ukaipata katika channel yangu ya E7flix, nimekuwekea link hapa katika description chini, unaweza ukaitazama hapo. Basi asante sana, tutakutana katika movie nyingine. Bye.